Habari za mchana bro Kamondo. Nashukuru sana. Kazi nimeipata jana na nilishindwa kutumia video kwa sababu nilikuwa nimechoka, lakini leo ndio nimeamka ku arrange sebule yangu. Kikweli nimeenjoy sana. Kazi ni nzuri, nadhani mwenyewe unaiona. Hiyo ndio showcase ya TV na kile kide changu cha kupangia vitabu pamoja na viua. Ya, na hii ndio coffee table hapa. Kikweli siwezi kujutia pesa ambayo nimeitoa kufanya hizi kazi, kwa sababu nimeenjoy. Kamondo umenifanyia kazi ambayo nilikuwa naihitaji, kwa sababu nilikuwa nataka nibadilishe muonekano mpya sebule yangu, lakini kiukweli muonekano nimeupata. Hiyo ndo kazi yenyewe, nashukuru sana. Ya, na huku nasubiria masofa baadaye kwa ajili ya kuarrange kila kitu, kwa sababu nimeweka kila kitu kipya, vya zamani vyote nimetoa. Asante sana ndugu yangu, umenifanyia kazi ambayo kiukweli nakupongeza sana, kwa sababu sikuamini kama kuna Tanzania wanaweza kufanya kitu kikali kama hiki na kikaonekana kikavutia. Na hichi ndio kitanda ambacho kiukweli Kamondo umejua kunifurahisha. Hichi ni kitanda yani kimetulia kabisa, umeona mwenyewe kijisi kinavyoshine, kioo kabisa. Ya, na hili ni kabati la milango minne. Kiukweli bro, asante sana ndugu yangu, lakini japo bado sijapanga vitu, nadhani haya ni mabegi ya nguo yanasubiriwa kupangwa hapo, lakini bado sijapanga chochote kwa sababu nimeamua kubadilisha kila kitu cha nyumba yangu. Na hii ni ile stand ya viatu, nadhani unaona bado naendelea kupanga taratibu taratibu, kwa sababu mwili nao pia umechoka. Na hii ni dressing table ya wife. Kikweli yani da, Kamondo big up sana ndugu yangu, kwa kweli unastahili kupewa pongezi, kwa sababu nilichokitarajia ndicho ulichoniletea. Kwa kweli pesa zangu ambazo wala nilizozitoa siwezi kujutia na siwezi kuumia moyo. Nimetoa hela sehemu sahihi na nikapata kazi kama nilivyotarajia. Asante sana bro, big up. Mungu akubariki inshallah. Tutaonana tena. Good luck.